Shalom, shalom ya mtu wa Mungu. Leo ni siku nyingine, karibu kwenye ibada ya leo ambayo ni mafundisho yanaitwa nami mtumishi wa Mungu Luka Mfabure. Inatumika chini ya uongozi ya Baba Kuhani Jacobo Mulisa Misima. Nimekuja leo ili upate kunisikiliza kwa makini. Najua kuna vita vingi ambavyo umekutana navyo, na ni kweli umepigana na watu sio wajua, na ndio maana mafanikio kuyapata, mwisho wako ulikuwa ni kuanguka na kushindwa. Ni kwa sababu gani? Hukuzijua ila na silaha na mbinu ambazo shetani anazozitumikisha. Shetani ambaye unayemsikia hayuko duniani. Kama shetani angelikuwepo, mimi na wewe tusingelikuwepo, tungelaruliwa. Lakini shetani wamemfunga, lakini hata kama anafungwa, ana maagent, ana watu wake, ana government yake ambayo inafanya kazi. Kuna majini, kuna mapepo, kuna vitengo mbalimbali, na hivyo vitengo kwenye ulimwengu huyu haviwezi vikatumika pasipo kuvaa mwili kwenye ulimwengu. Na sisi tunapoona watu tunaanza kupambana na yale ambayo tumeona, lakini hatukutaka kuona roho iliyokuwa ndani ya mtu huyu. Na roho ile tutaiona kwa namna gani? Ni kama tutaingia na sisi katika ulimwengu wa roho. Somo letu tunatembea nalo linaitwa vita vya kiroho. Kwa nini nasema vita vya kiroho? Adui anajua kwa namna moja na nyingine jinsi kiroho anashindwa, anateketezwa, anaangamizwa, na anahamisha vita kiroho, anavileta kimwili. Anajua kimwili hutaweza kuvumilia. Kwa sababu gani? Utanungunika, utafadhaika, utateta, utasusa, utajitenga na wengine. Kwa sababu ya nini? Mwili ni mdhaifu, lakini roho hurazi. Ghafla utajikuta huwezi ukaongea tena na mpendwa, huwezi ukakaa pamoja naye kwenye kiti, huwezi ukashare naye. Kwa sababu gani? Umeruhusu na kupokea vita kimwili kuliko kupambana kiroho. Nataka nikupe mfano ambao utakusaidia zaidi sana. Yesu alipoongozwa na Roho katika kifungo cha siku 40, Shetani alishindwa vita vile. Kwa sababu gani? Nguvu ya kiroho ilimzidi, ndipo akashuka kimwili na kuanza kumjaribu Yesu, kwa sababu alijua Yesu anahisi njaa kimwili. Vita vile akaviruhusu na kuvihamisha kiroho kuvileta kimwili, ndipo akaanza kumjaribu Yesu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe hayo kuwa mikate. Naomba unielewe vizuri, mtu wa Mungu, tunaongelea vita vya kiroho. Watu wengi tunafika kushindwa kwa sababu hatujui ni nani ambaye tunayepambana naye. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa anaongozwa na Roho na alikuwa kiroho. Yesu ni roho na alijua shetani ni roho. Hata kama shetani amehamisha vita hivi kimwili, Yesu alimwambia mwana wa Mungu hataishi kwa mkate bali kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na ukiteremuka mistari ya chini utakutana yako majaribu mengi ambayo shetani alitaka kumjaribu Yesu katika ulimwengu wa mwili, lakini Yesu alizidi kupambana naye kwa sababu Yesu ni roho na alikuwa anajaa nguvu ya Mungu. Alizidi kumtambua huyu ambaye anayeongea nami, ijapokuwa amevaa mwili, lakini sitapambana na mwili huyu, nitapambana na roho iliyokuwa ndani yake, roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo tunafika kupitia katika vita vikubwa, inawezekana ni makanisani, kazini, hata manyumbani kwetu. Tunaacha kuona roho iliyokuwa ndani ya mtu ule na tunaona mwili. Tutaonaje roho iliyokuwa ndani ya mtu ule? Ni kama na sisi tutaingia kiroho. Ndio maana utakutana utenganifu, ubinafsi, masengenyo na mambo machafu, vikundi vinakuwa vingi, hata na upendo kufika kupoa. Kwa sababu gani? Shetani anajua mahali kunapokuwa na umoja kuna mafanikio, lakini akileta utenganifu kunakuwa na uharibifu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi wa 133, Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Ni kama vile mafuta mazuri kichwani yateremkayo katika ndevu za Haruni mpaka kwenye upindo wa vazi lake. Mstari wa 3, Napenda B. B nasema ndipo Bwana alipoamuru baraka na uzima wa milele. Kumbe baraka zetu ziko katika upendo, katika umoja, katika ukaribu. Shetani hataki watu wasikilizane. Shetani hataki watu wawe pamoja, kwa sababu anajua mahali kunapokuwa na umoja kuna amani, kuna upendo, kuna ukaribu, kuna kuvumilia, kuna kuchukuliana mizigo. Na anajua hapa ukuta unafungwa, milango inafungwa, sina nafasi ya kupenya. Kitu cha kwanza nachotafuta ni kuteketeza, kwa sababu Biblia inasema upendo usitiri wingi wa dhambi, unafunika, unafanya hata kama mwenzako angelikukosea kwa namna gani, unachukulia kama ni kawaida na kuona ameibiwa nzamu. Sio wewe mtu ndio unayefanya vile, ni upendo uliokuwa ndani yako. Vile vitu vyote shetani anavijua na kuvitambua. Ndio maana kitu cha kwanza analeta utenganifu, kwa sababu anajua mnapotengana huwezi kaongea na mwenzako, huwezi ukachangia sahani moja, huwezi ukakaa naye hata kiti kimoja kanisani. Tuko kanisani ndiyo, tuko pamoja, lakini hakuna upendo, na sote tunaomba twende mbingu. Mbingu za nani tunaenda? Ndugu yangu nitazama muda kama vile na huu. Mungu atuhurumie sana. Asome katika kitabu cha Waefeso 6:11 12. Some katika jina la Bwana Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kuzipinga ila za shetani. 12 na kumaliza nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amina. Nimetanguliza kukwambia leo tunajifunza ila na silaha ambazo shetani anazozitumikisha kwa kuangusha kanisa. Ninaposema kanisa, sijazungumzia mjengo, ila nazungumzia ni mimi na wewe tuliookoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumefanya mili yetu kuwa hekalu, jengo la Yesu kukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Mtume Paulo anasema, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzitambua ila za ule mwovu shetani ibilisi. Kama hatutavaa silaha za Mungu, hatutazitambua ila za ule mwovu shetani ibilisi. Na silaha zile hatuzivai mgongoni ama kwenye mabega ama mikononi, lakini silaha tunazivaa katika ulimwengu wa roho. Ni nini natuingiza katika ulimwengu wa roho? Ni maombi, ni neno la Mungu. Ndipo tunafika kutambua ila na mbinu za ule mwovu shetani, kwa sababu vita vyetu sisi sio vya damu na nyama, bali vya falme za kuzimu katika ulimwengu wa roho. Tukiyatambua hayo tutashinda vita. Na tunavishindaje? Hata kama mtu anakuja kupambana na wewe, hata kama mtu anakusudia kufanya mabaya na wewe, usimtazame mtu ule. Ingia kwenye maombi, mpandishe kwenye msalaba, mwambie Bwana, naomba ushughulike naye. Ninajua amejitokeza katika ulimwengu wa mwili, lakini huyu mtu ana tatizo, roho iliyokuwa ndani yake ndiyo inakuja kuniwinda. Mungu, naomba ushughulike naye, geuza maisha yake, ondoa roho ya ila, ondoa roho iliyokuwa ndani yake, roho ya umovu shetani ibilisi ambaye amekuja kupambana nami, nami nimemtambua kwa sababu nimezivaa silaha zote za Mungu ili nipate kupambana naye, nikijua vita vyangu sio vya damu na nyama, ni za falme wa kuzimu, wakuu wa anga, majeshi ya mapepo mabaya ambayo yamejitokeza, haijalishi yamevaa mwili. Ninamuona mpendwa aliyekuwa hapa, inawezekana ni ndugu yangu mpendwa, ni mke wangu, ni mume wangu, ni wazazi wangu, ni ndugu yangu tunayefanya kazi pamoja. Inawezekana ni mwenzangu mtumishi kanisani, ni mwombaji, ni mwimbaji. Ndiyo ile roho ya shetani imekwenda kuingia, lakini Mungu, naomba katika hali yote unijaze silaha zako, nijaze silaha zako. Shetani analeta vitu vingi ambavyo vinatufanya tudanganyike na tunaruhusu vita vitoke kiroho, tunavyopokelea kimwili, tunashindwa kuendelea, tunashindwa kupambana. Kwa sababu ya nini? Mwili ni mdhaifu, roho kurazi Utenganifu unaingia kanisani, ndipo tunajikuta wamoja wanajiita wa Apolo, wengine wa Kefa, wengine wa Paulo, na sote tunaabudu mahali moja, Mungu moja, na tunatarajia kwenda mbingu moja. Kwa sababu gani? Hali ya utenganifu imeenea, imesambazwa. Wamoja wanasema sisi ni wa mwinjilisti, wengine wa mwalimu, wengine wa mchungaji. Shetani anakuta amepata nafasi, ameenea kanisa lote. Haijalishi Biblia inasema misingi ya kuzimu haitaishinda kanisa, lakini kwa sababu tumefungua mlango tukapokea vita kimwili, tunakuta misingi ya kuzimu inaishinda kanisa, na shetani anatawala, anajenga kanisani, anakaa kanisani. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatukuzifahamu na kuzijua ila na mbinu ama silaha shetani anazozitumikisha. Kama tungelizifahamu tungelitembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Shetani anatumikisha vitu vingi. Wakati mwingine shetani analeta vita vile vya mwilini kwa njia ya magonjwa, anaharibu kazi. Wewe kama binadamu unanungunika na unasema inawezekana nimerogwa. Unatembelea nyumba za waganga wa kienyeji, unashindwa kujitambua kama hivi ni vita vya kiroho. Na utatambuaje? Ni kama na wewe utahama kutoka sehemu ya mwili na kuingia kiroho. Na unaingiaje? Unaingia kiroho kupitia maombi. Ndio maana mtu wa Mungu, ishi sana katika maisha ya maombi, utakuwa na nguvu katika maisha ya kiroho. Vita vinavyoinuka utavishinda, kwa sababu wewe ni mtu wa maombi, ni mtu wa neno. Ushindi utakuwa ni sehemu ya maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ambao unanifuatilia muda kama vile na huu, inawezekana kwa namna moja na nyingine uliwaza tofauti, ulitembea tofauti, ulifanya mambo tofauti kwa sababu moja tu, hukujua ni nani ambaye unapigana naye, ni nani anayekufuatilia. Ulimuona mtu kwa hali ya binadamu, ukashindwa kujua ni roho gani imeingia ndani yake. Mwili inatenda kilichokuwa kimetengenezwa na roho. Yesu aliwakusanya wanafunzi wake na akawaambia, imenipasa kwenda Yerusalemu na kupata na mateso mengi kwa wazee na wakuu na viongozi. Petro akamchukua Yesu na kuanza kumkemea na kusema, asa Bwana, haya hayatakupata. Sikia vizuri hapa. Petro amemchukua nani? Yesu. Akamkemea nani? Yesu. Petro aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, aliyekuwa karibu naye, akamchukua Yesu na kumkemea, kisha akamwambia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba unisikie vizuri. Alimkemea kisha akamwita Bwana, haya hayatakupata. Kwa nini alianza kumkemea kwanza? Ni kwa sababu aliyekemea sio Petro, ni roho iliyokuwa ndani ya Petro, na akamwita Bwana. Amemwita Bwana ili Yesu asifiki kutambua roho ilikuwa ndani yake, lakini amuone Petro anayemwita Bwana. Lakini Yesu kwa sababu ni roho na aliongozwa na utukufu wa Mungu, akageuka akamkemea Petro na kumwambia, nenda nyuma yangu e Shetani, wewe ukikwazo kwangu, huyawezi ya Mungu bali ya wanadamu. Yesu anambia nenda nyuma yangu Petro, huu shetani. Amemuita Petro ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa mwili alimuona Petro ndiye yuko mbele yake, akamwambia nenda nyuma. Lakini alipoingia kiroho Yesu akaona shetani, ndipo akamwambia hukikwazo kwangu wewe shetani, huyawezi ya Mungu bali ya wanadamu. Inamaanisha nini kwa lugha nyingine? Alimwambia vita vya kiroho huwezi ukaviweza, hata kama vingelikuwa vigumu kiasi gani, shetani hutayaweza. Kama ingelikuwa mambo ya mwilini, ninajua kweli ungeyaweza. Na ndio maana leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama shetani ametumikisha vitu vyote hivyo, hizo mbinu, hizo silaha, Yesu alizitambua kwa sababu alikuwa na jaa, alivaa silaha zote za Mungu ili kuzipinga na kuzishinda na kuzitambua zile ila za ule mwovu shetani ibilisi.